Ya Baringo Gedeon Moi leo amewapokea viongozi 17 wanawake kutoka kote nchini na kuazimia kupigania haki za kina mama katika juhudi zinazoendelea za marekebisho ya katiba kupitia mchakato wa BBI. Viongozi hao wanawake wakiongozwa na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru kadhalika walijadili masuala mbalimbali ya uongozi kwa uso wa kina mama wakiwa na Seneta Moi. Mwanahabari wetu Joan Letin ana maelezo zaidi.
Been visited by the leaders, women leaders from different parties. But these ladies are what we call the coalition of the like-minded.
Kilikuwa ni kikao maalum kilichowaleta jumla ya viongozi 17 akiwemo gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru. Na hapa hoja kuwa nafasi za akina mama katika uongozi ni finyu mno na pana haja ya marekebisho ya katiba kuangazia hilo.
We know that the women are the ones who hold the society, and so matters that have to do with provision of water, of healthcare, and the importance of ensuring that those issues are represented at the leadership table, that when conversations are happening on BBI, that we're not losing fact of the things that affect women the most.
Tunajua sasa kuna mazungumzo yanayoendelea ya kuhusiana na hii daftari ya BBI ambayo kila kitu tunajua kina wakati wake, na wakati wa BBI umefika. Na gumzo hili ni gumzo ambalo Wakenya wenyewe wameweza kutoa maoni, na ni maoni ambayo yataunganisha taifa la Kenya, yataleta amani katika taifa la Kenya na italeta ufanisi katika taifa la Kenya katika maeneo yote ya taifa letu la Kenya.
Mbunge wa Likoni Mishi Mboko akasema kuwa watakaopinga mchakato wa BBI wana haki ya kufanya hivyo, kwani hata katiba ya mwaka wa 2010 ilikumbana na pingamizi, lakini baadaye ikakubaliwa na Wakenya. Kisha Seneta Moi akatoa hakikisho la kuunga mkono juhudi zao za kuhakikisha kuwa wanawake wanapewa nafasi inayostahili katika mchakato wa BBI, akisisitiza kuwa mchakato huo unalenga kuleta umoja nchini.
I'm very happy to note that in the BBI, the issues which uplift the standards of living of women, and I've assured them of my personal support and our party's support. BBI is very, very important, and for us it's important not only because of bringing the inclusivity, but the many factors inside it which will change the lives of Kenyans for the better.
Issues that we were discussing and ensuring that they are safeguarded in the BBI, and lobbying also the chair, because he sits in the leadership team, to ensure that we safeguard the gains of women and all the things that affect women: health, water, food security, and matters to do with education as well.
Seneta Moi aliongeza kuwa wako tayari kuwaeleza wananchi yaliyomo kwenye BBI.
We are just waiting for, once we get the green light because of the corona issue pandemic, that we can now go out and explain to Kenyans exactly what is in for the BBI for them.
Mwakilishi wa kike kutoka kaunti ya Baringo Gladwell Tungo aliwaomba msamaha kina mama hao kwa maneno ya matusi yaliyotolewa na kiongozi mmoja wa chama hicho. Alisema kuwa ni vyema watu kuheshimiana na kuishi kwa pamoja kwa amani.
Watu wa Rift Valley tunatoa pole zetu kwa mama ambaye alikosewa na wamama wote ambao walifikiria kwamba sisi watu wa Rift Valley labda tabia yetu ni hiyo. Tunataka kusema hiyo si tabia yetu, si kawaida yetu. Sisi ni watu tuwapenda amani, na kwamba tunatoa pole zetu kwa niaba ya wale walifanya hivyo, na sisi kama community ya Kalenjin pia tutawakanya wale wenzetu.
Mimi kama chair wa KEWOPA na mama mwakilishi wa kaunti ya Kiambu, pahali Mama Ngina Her Excellency anaishi, tunanyenyekea sana kusema asante chairman, asante Secretary General wa KANU, na tunaamini ya kwamba kwa huo moyo tu ambao umepatia apologies, hiyo moyo tu itaendelea kuhakikisha ya kwamba hakuna mtu mwingine ambaye ataanguka katika hayo mateso ya kutembelewa na ibilisi shaitani kutukana wamama wa Kenya.
Wengine waliofika ni naibu gavana wa Nyeri Daktari Caroline Karugu, mbunge wa Samburu Magharibi Naisula Lesuuda, Gladys Wanga wa Homa Bay, Priscilla Nyokabi wa Nyeri, Maison Leshoomo wa Samburu, Fatuma Gedi wa Wajir, Beatrice Elachi wa Nairobi na wengine wengi. Joan Leting, KTN News katika eneo la Kabarak, kaunti ya Nakuru.
Na mtazamaji, tukisalia na masuala ya siasa ni kwamba naibu